Karibu katika wasaa wa chakula cha ubongo tuweze kuambuambua mawili matatu. Na leo kupitia hapa chakula cha ubongo utakwenda kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu tiba kupitia mimea ya asili. Kupitia hapa leo utakwenda kufahamu dawa ya macho aina zote. Hata kama unavaa miwani, takupatia leo dawa ya macho. Lakini pia kupitia hapa leo utakwenda kufahamu tiba kupitia binzari ama wengi tumezoea kuita manjano. Lakini pia utakwenda kufahamu mawili matatu kuhusu mti wa limao, yani lemon, vile ambavyo unaweza kutumia mti wa mlimao ama limao lenyewe katika tiba tofauti tofauti. Ndugu yako hapo kila kukicha, tafadhali twende pamoja mpaka pale ambapo nitasema kwa leo inatosha. Moja kwa moja tuanze kuangazia hapa chakula cha ubongo, na kwa kuanza tuanze kuangazia dawa ya macho aina zote. Hata kama unavaa miwani, karibu hapa tuanze kuangazia dawa ya macho. Tatizo la macho limekuwa likisumbua watu wengi katika jamii ambayo tunaishi mimi na wewe. Watu wengi wamehangaika kutafuta tiba katika maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali na maeneo mengine mengi tu bila mafanikio yoyote yale. Basi leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kufundisha tiba ya macho, tiba ambayo ni rahisi sana kuitengeneza wewe mwenyewe, lakini pia haina gharama yoyote ile katika maandalizi yake. Tiba hii ni ya uhakika kama utatumia kama vile ambavyo nitakuelekeza hapa kupitia chakula cha ubongo. Tiba hii inatibu macho yote yenye matatizo aina zote, hata kama umefikia hatua unavaa miwani, hauoni mbali, hauoni vizuri, basi kupitia hapa kama utategea sikio vizuri na ukafuata, itakwenda kukusaidia. Kama waumwa macho, nini hasa ufanye? Naam, tuangazie namna ya kujitibu. Tafuta vifuu vya nazi vya kutosha. Naam, vifuu vya nazi vile vya kutosha, vifuu ambavyo vimekauka vizuri. Ukishapata vifuu vya nazi vya kutosha, viunguze, alafu saga upate unga wake. Kisha huo unga wa vifuu vya nazi uwe unatumia kijiko kimoja cha chai kuchanganya katika glasi moja ya maji ya vuguvugu. Naam, tafuta vifuu vya nazi vya kutosha, kisha viunguze, alafu visage upate unga wake. Kisha huo unga utumie kijiko kimoja cha chai kuchanganya katika maji glasi moja maji ya vuguvugu. Tumia kwa kunywa kutwa mara tatu kiasi cha glasi moja. Fanya hivyo asubuhi kabla ya kula chochote. Kunywa pia mchana kabla ya kula chakula cha mchana, na pia kunywa jioni kabla ya kula chakula cha jioni. Utatumia dawa hiyo kwa muda wa siku 14 mfululizo, yaani wiki mbili, na utatumia hivyo kama tatizo lako la macho ni la chini ya miezi 6. Lakini kama tatizo lako la macho lina zaidi ya miezi 6, basi tumia dawa hiyo kwa muda wa mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu. Na nikwambie tu, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tatizo lako la macho kuuma litakwenda kuisha moja kwa moja. Kingine kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu tuangazie tiba asilia kupitia mti wa binzari ama manjano. Naam, tiba kupitia mitishamba, na hapa karibu tuangazie vile ambavyo unaweza kutumia binzari katika tiba asili. Kwa ujumla, binzari ni mti unaotumika kama sehemu ya kiungo katika chakula, hasa yale matunda yake yanayoota kama mizizi. Binzari inatumika katika matumizi mbalimbali ikiwemo katika mboga, wali na katika baadhi ya vyakula. Katika ulimwengu wa tiba, binzari ni dawa nzuri sana, dawa ambayo inatibu maradhi mengi ikiwemo kuondoa nuksi, lakini pia binzari ni mvuto mkali katika mwili. Pia binzari inatibu pumu. Pia binzari inaondosha kitambi na kadhalika. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie baadhi ya faida za binzari.
ama wengi tumezoea kuita manjano. Namna vile ambavyo unaweza kutumia binzari au manjano katika kutatua matatizo mbalimbali. Moja, binzari ni tiba ya kufungua vifungo vikali vya kichawi. Hata kama umelogwa utotoni, binzari ni tiba. Namna ya kufanya uweze kujitibu: chukua binzari ya unga ambayo haijachanganywa na viungo vya pilau. Chukua binzari ya unga safi yenyewe kama yenyewe, iwe ni kiasi cha kijiko kimoja. Changanya na chumvi ya mawe kiasi cha gao moja la mkono. Kisha changanya kwenye maji kiasi cha lita 10. Iache iyeyuke, chumvi iyeyuke na pia binzari yeyuke katika maji ya lita 10. Ikisha yeyuka vizuri, tumia maji hayo kuoga, huku ukinuia kuondosha vifungo vya kichawi katika mwili wako. Na tiba hii ni nzuri, itumie kwa muda wa mwezi mmoja, ndani ya mwezi mara 4, yaani kila wiki tumia mara moja kuoga dawa hiyo. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, changamoto ambayo inakusumbua kama ulirogwa tangu ukiwa mtoto, basi utakwenda kuondosha vifungo vyote. Kumbuka, tumia huo mchanganyiko kwa wiki mara moja, ambapo kwa mwezi tumia mara 4, yaani kila wiki mara moja. Ukitumia mara 4 utakuwa tayari umejitibu changamoto ambayo inakusumbua. Lakini binzari ni dawa nzuri ya kukupa mvuto wa kukubalika katika mapenzi. Chukua binzari kiasi cha kijiko kimoja au vijiko viwili, kisha changanya na asali vijiko viwili. Kisha binzari na asali koroga vizuri vichanganyike. Ukisha changanya vizuri, weka katika maji ya kuoga. Hayo maji ya kuoga nuia upate mvuto wa kukubalika katika mapenzi, ukubalike kazini, katika biashara na kadhalika. Ama kwa hakika ukifanya hivyo utakuwa na mvuto mkali sana. Dawa hii unaweza ukaifanya kwa wiki mara moja au mara mbili tu, kazi inakuwa imeisha. Lakini pia binzari ni dawa ya kutibu pumu. Naam, binzari ni dawa ya kutibu pumu. Chukua kijiko kimoja cha binzari, changanya katika glasi ya maziwa fresh ya moto. Naam, kijiko kimoja cha binzari changanya katika maziwa fresh ya moto. Kisha tumia kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Ni tiba nzuri ya pumu. Kingine kupitia hapa binzari ni kujuze tu kwamba binzari ni dawa nzuri ya kuondosha kitambi na unene. Namna ya kujitibu changamoto ya kitambi na unene: chemsha maji, maji yao ya vuguvugu. Kisha katika hayo maji weka kijiko kimoja cha binzari. Pia weka limao moja katika hiyo glasi yako. Kisha kunywa asubuhi na jioni glasi moja kwa muda wa wiki 2. Nikwambie changamoto ya kitambi na unene itakwenda kuondoka. Naam, chemsha maji glasi moja yawe vuguvugu, alafu katika hayo maji glasi moja ya vuguvugu weka kijiko kimoja cha binzari, pia weka na limao moja katika hayo maji, kisha uwe unakunywa asubuhi glasi moja na jioni pia glasi moja kwa muda wa wiki 2. Changamoto itakwenda kuondoka moja kwa moja ya kitambi na unene. Itakuwa vizuri ili upate matokeo ya haraka zaidi kipindi watumia hiyo tiba, huku pia unafanya mazoezi. Itakusaidia sana hiyo kuondosha kitambi na unene. Lakini pia binzari ni dawa nzuri kwa mama ambaye amejifungua na anachezewa yeye na mtoto wake. Kama umejifungua alafu unahisi kuna mambo hauelewi, mwanao ama wewe mwenyewe wachezewa kishirikina, nikwambie tu binzari inaweza kukusaidia. Cha kufanya, chukua majani ya kivumbasi. Naam, tafuta majani ya kivumbasi. Ukishapata majani ya kivumbasi, yaweke katika sufuria yako nzuri tu, sufuria kubwa. Weka maji humo, alafu weka unga wa binzari vijiko viwili au vijiko vitatu. Kisha chemsha huo mchanganyiko wako vizuri.
Majani ya kivumbasi na vijiko 2 au 3 vya unga wa binzari. Chemsha vizuri, alafu mama mjamzito tumia kujifukiza kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 20. Fanya hivyo, jifukize, na ukimaliza kujifukiza hayo maji tumia kuoga na kunawia sehemu za siri. Changamoto za mama kuchezewa kishirikina, na hapa nazungumzia mama ambaye amejifungua. Naam, tumeangazia hayo mawili matatu vile ambavyo unaweza kutumia binzari katika tiba. Na kabla sijahitimisha chakula cha ubongo kwa siku ya leo, nikujuze pia vile ambavyo unaweza kujitibu ama kutibu mtu mwingine kupitia mti wa limao. Naam, tiba kupitia mti wa limao ama lemon. Kwa ujumla, mti wa limao ni miongoni mwa miti yenye maajabu makubwa sana katika ulimwengu wa tiba. Ingawa mti huu umezoeleka na watu wengi wakiutumia katika matumizi ya kawaida, hasa tunda lake likitumika zaidi kama kiungo kinachotumika kwenye mboga. Lakini mti huu una maajabu makubwa ya kusisimua katika ulimwengu wa tiba. Miongoni mwa baadhi ya maajabu yake kupitia mti huu, mti wa mlimao una uwezo wa kumuona mtu anayekufanyia ubaya. Naam, kupitia mti wa mlimao unaweza kumuona mtu anayekufanyia ubaya. Pia mti wa mlimao ni kinga ya kuwasambaratisha wachawi na uchawi wao pia. Pia mti wa mlimao una uwezo wa kumzuia mtu mbaya asiingie ndani ya nyumba yako. Pia mti wa mlimao una uwezo wa kuondoa uchawi mwilini. Pia mti wa mlimao una uwezo wa kuondoa nuksi au kuondoa kiza na uchawi wa kumwagiwa katika nyumba yako. Kwa ujumla, mti wa mlimao uko na mambo mengi ambayo unaweza kutumia kufanya, isipokuwa tu baadhi yetu hatujui ama tumekosa muda wa kuandaa ama muda wa kufanya yote hayo kupitia mti wa mlimao. Sasa nakuomba nifuate ili tujifunze kwa pamoja baadhi ya faida za mti wa mlimao. Moja, mti wa mlimao huko na uwezo wa kumzuia mtu mbaya asiingie ndani ya nyumba yako, asiingie ndani ya chumba chako. Chukua limao likate vipande viwili, kisha tia chumvi ya mawe kidogo katika vipande hivyo viwili, alafu lifunike limao lako. Na mlimao unaweza ukalikata vipande viwili katikati, ama ukaamua kukata kidogo, alafu eneo ambalo umekata weka chumvi ya mawe kidogo ndani yake, alafu funga vizuri. Alafu hilo limao liweke chumbani, liweke katika nyumba yako, popote ambako hutaki mtu mbaya aingie ama mchawi aweze kuingia. Ama kwa hakika sehemu ambayo utaweka hilo limao lako, mchawi hawezi kuingia kichawi eneo hilo ili afanye shughuli zake za kichawi. Labda aingie kawaida tu, lakini hawezi kuingia kichawi na kufanya mambo yake. Na ili uweze kuweka vizuri, labda watu wengine wasione, unaweza ukalifunga limao lako kwenye kitambaa, alafu ukaweka tu eneo lako na litakuwa eneo salama zaidi. Lakini pia limao ni dawa nzuri kama utataka kuwaona wachawi na ulimwengu wa kichawi. Naam, kupitia limao unaweza ukawaona wachawi na ukaona ulimwengu wa kichawi. Cha kufanya, chukua malimao 7. Chukua pia na sindano za kushonea nguo 7. Kisha zichomeke zile sindano 7 katika malimao 7. Kila sindano moja na limao moja. Na utakapochoma hizo sindano zisitokeze upande wa pili wa limao, yani ziingie nusu tu, zisitokee upande wa pili. Kisha hizo limao zenye sindano zitupe eneo ambalo unakusudi kuwaona wachawi au kuona ulimwengu wa kichawi. Mfano, tupa mbele ya nyumba yako au tupa barabarani. Basi endapo kama atapita mtu katika eneo hilo, atapita mtu kichawi au akiwa anafanya shughuli za kichawi eneo hilo, hakika utamuona, iwe usiku au mchana, utamuona tu. Lakini tatu, ukitaka kumuona mtu anayekufanyia ubaya au kukumbuka ndoto ambazo umeota, limao pia ni dawa nzuri. Naam, kama ungependa kumuona mtu anayekufanyia ubaya au umekuwa ukiota ndoto alafu ukiamka asubuhi haukumbuki tena, Basi nikwambie, chukua limao kisha likate vipande viwili. Halafu unapotaka kwenda kulala, oga, jisafishe vizuri kabisa. Kisha chukua kipande kimoja cha limao, maji yake yale yapakae kiganjani, jikamulie katika viganja vyako vya mikono. Maji ya kipande kimoja cha limao, maji hayo tumia kupakaa mikononi, na kipande kingine pakaa chini ya nyayo zako za miguu. Kisha tia nia yako ya kutaka kumuona mtu anayekufanyia ubaya, au kama ungependa kukumbuka jambo lolote lile ambalo unaota usiku, basi wewe nuia kwamba nataka niweze kumuona mtu ambaye ananifanyia ubaya, lakini pia ndoto ambazo nitaota nikiamka asubuhi niweze kuzikumbuka. Basi kwa hakika utaona jambo hilo likitimia ukishaamka asubuhi. Yote hiyo ni kazi nzuri ya limao. Lakini pia limao ni tiba nzuri ya kumtibu mtu aliyerogwa tumbo likavimba. Kama kuna mtu amerogwa tumbo limevimba, chukua mzizi wa mti wa limao, alafu huo mzizi wa mti wa limao ukate vipande vidogo vidogo, kisha chemsha katika maji, alafu tia nia ya kumuondoshea mgonjwa tatizo ambalo linamkabili. Kisha mpe mgonjwa anywe kikombe kimoja kutwa mara tatu. Asubuhi anywe kikombe kimoja, mchana pia kikombe kimoja, na jioni anywe kikombe kimoja cha chai. Anywe kwa muda wa siku 3 mfululizo. Changamoto ya tumbo kuvimba kama amerogwa kichawi litakwenda kuondoka, atapona kabisa. Lakini pia limao ni tiba nzuri ya kumtibu mtoto anayeweweseka au kulia usiku. Kama mwanao usiku analia, anaweweseka, basi nikwambie, kwangua magome ya mti wa limao, nafaa mti wa limao, kwangua yale magome, kisha yasage upate unga wake. Kisha huo unga wa magome ya mti wa mlimao changanya na maji ambao unatumia kumwogeshea mtoto huyo. Chukua unga kidogo wa mti wa mlimao, weka katika maji ambayo utumia kumwogeshea mtoto, muogeshee maji hayo. Alafu unga mwingine ambao unabakia changanya kwenye mafuta yake ya kupakaa. Uwe unampakaa mafuta hayo baada ya kumwogesha, mpakae wakati wa usiku anapokuwa anakwenda kulala. Na nikwambie, ama kwa hakika, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, changamoto za kulilia usiku kuweweseka zitakwenda kuondoka moja kwa moja. Bila shaka umeambuambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Nimekusogezea hapa mambo kadhaa. Umefahamu dawa ya macho aina zote, umefahamu pia tiba kupitia mti wa binzari, na mwisho tumeangazia hapa namna ambavyo unaweza kuutumia mti wa mlimao kwenye tiba mbalimbali. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.